Watu wangu, kama kawaida ni Abisodi na nimekuja na video ingine moto. Tunaenda kuongelea about the market structure, okay? So tunaenda kuwa na live session na wanafunzi wangu and nataka kuwatumia link ya join session. So far tuko 18 kwa hii group. Shukuru God, group imegrow. Nilianza na students wa tatu, Judy, Elizabeth na Ken. Shukran manze kwa kuniamini manze. Sahii group imegrow. I hope itaendelea kugrow manze. Learn pamoja. Yes. Kiwa shaanza kujenga. Mary shaingia. Ngoja ngoja. Sawa. Mali, niajeni?
Poa poa. Kwaje wapi?
Uko fiti. Sasa Mary, how are you?
I'm okay. How are you?
I'm also good.
Okay, that's great.
Okay. Sasa hao wengine mbona wanataka kutuchelewesha? Okay. Ilinji, how are you?
Fine, fine, thanks.
Leo umeacha Bernard wapi?
Sorry?
Huyo Bernard umemwacha wapi?
Inaonekana bado iko kazi.
So far trading inakupeleka aje? When you practice?
It's quite exciting.
Yes?
Looking forward to get to the next level.
Okay.
Yes.
Unaona venye students wanachafua market kuchafua.
Naona.
Hata wewe utaanza hivyo soon, eh?
Kabisa.
Toka juzi hujatuma group, eh? Hujatuma nini? Screenshot. Hii moja nilikuwa
Kwa leo sijatuma.
Mimi nakumbuka ndio ilikuwa ya mwisho nilikwambia uongezee zone nyingine hapa hukuongeza. But ulichora vizuri, unashika.
Naona utaniambia sababu nimetuma mbili so far. Wacha nitaangalia moja saa hii nitatuma.
Sawa. So wacha tuanze. Leo tunaenda kuongelea market structure.
Market structure.
Yes, the market structure. Na kitu unafaa ujue, market huwa inajirudia rudia, huwa inafanya kitu now and then, eh?
Okay.
Huwa ina cycle.
Okay.
Hiyo ni kitu watu wengi hawajui, ndio maana unaona wengine wanatumia indicator. Indicator unajua haiwezi kuonyesha hiyo structure vizuri.
Okay.
So that's why ni vizuri kutrade bila indicator.
Those are the kind of things I'm learning.
Yes.
So the market structure ni inaformiwa na kitu inaitwa price action, eh?
Action.
The price action, yeah. So vile price ina behave, just from the word price action, venye price ina act.
Okay.
So price action huwa inajirudia rudia,
Yeah.
yeah, na inarudianga the same same thing, eh?
Okay.
Ukikaa tu vizuri uangalie, utaona inafanya hivyo.
Uh-huh.
Na so nitawaonyesha na hii example hapa, then turudi kwa live chart tuone, tutafute kama imefanya hivi venye nimechora hapa, sawa?
Yeah. Okay.
Good. So acha tuanze. So hapa kuna trend, kuna two types of trends.
Mm-hmm.
Kuna kuanga na uptrend na downtrend.
Yeah. All right.
So ni vizuri ukitrade na hizi trend, ukifollow trend. So wakati kuna, nichukue hii kalamu yangu, wakati kuna uptrend, this is the uptrend, you only look for buys, you only buy.
Uh-huh. Yes. Okay.
Wakati wa downtrend, you only sell.
All right.
Sawa? So
Uh-huh.
inakuanga vizuri ukifollow trend. Ukiona ni uptrend usijaribu kusell, inakuanga tricky. So ni vizuri kufollow trend. Kama ni uptrend you only buy, kama ni downtrend you only sell, eh? Unaweka downtrends.
Okay.
Yes, you follow the trend, sababu wakati kuna uptrend inamaanisha the buyers wako kwa, wame take over, wako kwa market, eh? They are in total control, so sellers hawezi push chini kabisa.
Okay.
So the buyers are in control here and the sellers cannot take over until wamalize the trend. So I will tell you how to identify when the trend is about to reverse.
Okay.
First of all, wacha tuanze na hii. So hapo unaona kuna higher high na higher low.
Hello.
Huko kuna lower high na lower low.
Hello.
So meaning ndio hii hapa, this is the higher high, inamaanisha higher high ndio hii nimeziandika. The higher low, you can write them down if you have a notebook.
Yes.
And this one here is just a high. So what is the meaning? What does these things mean? Eh? Hizi vitu zinamaanisha hivi. Unaona hii ni higher high.
Mm-hmm. Yes.
So kuna high huku chini. So tuseme hii ni kama continuation ya trend. So imetoka huku chini.
Mm-hmm.
Huku chini kuna kitu inaitwa high. Mahali ilianzia high, eh?
Yes.
Yeah, so wacha tuachane na hiyo tuanze na hapa. So hii ni higher high, then higher low, higher high, higher low, higher high. So market huwa inaenda na in form of a zigzag, eh?
Okay.
So higher high inamaanisha hivi,
Mm-hmm.
this high is higher than this high. Hii iko juu zaidi ya hii.
Sure.
So hizi za juu zinaitwa high, high, high. Sawa sawa. Then these ones here the higher low. Higher low inamaanisha kama hii high, this one here iko juu ya hii higher low, hii low. Yaani hii low iko chini ya, iko juu ya hii low. So it is higher. Na bado hii iko higher na low ingine iko huku chini. So hii iko juu ya hii. That's why inaitwa higher low. This one, eh? Because it is higher than the previous low. So it is a higher low. Same to this one is higher than the previous low. So this one is a higher what? Low. Same to this one, eh? This low and this low. So this one is lower than the previous low. That's why it's called a lower low. Sawa sawa. Are we together? Ya koma umeingia. Hello.
Na watu wamemute wananisikia vizuri.
Hey,
Unanisikia kweli?
nakusikia.
Eh, ndio umeingia?
Ndio nimeingia.
Ah, ni vizuri, ni vizuri hujakosa leo.
Ah,
Haya, sawa. Leo tuendelee tukingojanga wengine.
sawa.
So, ukiangalia vizuri utaona kuna zones. Si ni kweli?
Ukweli.
Yes, kuna zones. Haya, so these zones zinasaidia sana kuidentify kama hiyo trend iko strong na pia kuidentify kama ina respect, as in kuangalia kama ina respect hiyo structure na inakupatia pia entry points, kwa sababu unaona ukitumia indicator ikuonyeshangi entry points. When you are on an uptrend, you are supposed to buy only. Hufai kubuy huku katikati, hufai kubuy huku katikati, okay? Hufai kubuy huku katikati. So you are only supposed to buy from these areas, these areas, okay? Hivyo ndio inakuanga from the higher lows. And when you are on a downtrend, you only sell from the lower highs. Mwandike hiyo. When you are on an uptrend, you only buy, you take the uptrends on the higher low levels. And when you are on a downtrend, you only sell on a lower highs levels. Okay? So iko hivyo. So ukitumia indicator utakuwa unajipata ukibuy huku. That's why unapata mwingine anaangalia hii trend anaona kama itaendelea tu hivyo, alafu anabuy, alafu inashuka, anabuy inashuka, anabuy inashuka. Unaona? So for you to be safe, unafaa ucatch hii move yote from the bottom, from the bottom yote, from the bottom yote.
Okay.
Same to this one, you're supposed to catch hiyo. Hata mtu wa forex akiwekelea trade hapa, stop loss yake itakuwa safe. Kiweka trade hapa, stop loss yake itakuwa safe. Take profit yake inafaa ikuwe kwa next one, next zone. So hiyo inasaidia sana. So that's why hizo zones zinawafunza unaona zina work vizuri because they are the only it is the only strategy that is used in the market by the professionals. So the beginners wenye wanatumia indicators wanapotea sana. So for you to know that this one is a trend, what should you do first? Ni nini unafaa kufanya ndio ujue ni uptrend? Ukiangalia na macho hivi utaona this one is an uptrend, but kitu unafaa uanze nayo ni kuchora, ushikanishe those points. Unaona, unachora hivyo na make sure unashikanisha hiyo, hiyo, hiyo na hiyo, alafu ushikanishe pia hiyo ya juu.
Naona.
So hiyo inaenda kwa channel, hiyo inaenda ina follow channel, eh? So this one is an uptrend. So this one is a trend line. Hii inaitwa trend line, eh? Hii yenye tumechora. So inapitia hapo kwa trend line. Okay? So ikipitia hapo kwa trend line, uone na respect hiyo line.
Okay.
Kumbuka si zote zinaguzanga, but make sure iko na touches mingi, eh?
Okay.
Yes, from 2 to 3, but ile strong ile iko na tatu. So ukishachora trend line hivi ya kuidentify kama hiyo trend iko valid na ukaona ina respect hiyo trend line kabisa, unaanza kuchora zones sasa. Zones ndio hizi. Kumbuka zones pia zina matter sana. Without the zones hautaielewa kitu hapa. Ukichora trend line peke yake na uchori zones itakuwa tricky, itakuwa tricky. So for you kuhepa zile maanzi niliwaambia zinaitwa fake outs, hizo fake breakouts, lazima utumie zone, combine zones na trend line for you to be safe. So this one is an uptrend. So unaona hii trend line ya chini inaitangwa support level na hii trend line ya juu inaitwa resistant level. The other name of this resistant level tunaitanga roof ama ceiling, alafu hii tunaitanga floor. Okay, so floor inakuanga side ya chini na roof inakuanga side ya juu, ni kama nyumba.
Okay.
So roof inaitwa resistant level na chini floor inaitwa support level.
Okay. Support.
Yes. Same to this nini zones, hizi lines tumechora ku identify nazo support na resistance. So hii iko hapa chini ni support, imetoka kwa support, na hii hapa ni resistance, sababu unaona hapa ili resist kupita ikarudi, so inaitwa resistance. So ikibreak hiyo level ikakuja juu, so ina change inakuwa support. Sasa sio resistant tena, tukiwa juu yake ni support, tukiwa chini yake ni
Resistance. Ikiwa chini si resistance.
yes, resistance level. So ikibreak wakati price iko juu ya resistance, sasa resistance haitwi resistance tena, inaitwa support. So inaenda inarudi, ina form another resistant level here, inarudi inaguza support, then inarudi na break hiyo resistant. Sasa resistant inaitwa tena support, sasa sio resistant, inaenda. So the market inaenda ikirepeat ikirepeat.
Okay.
So hii ni uptrend, sorry for that, hii ni uptrend. So ukiangalia ina break hii zone ya resistant level, inawacha hii juu, unaona hii ilishindwa kupita ikarudi, but hii imepita, so ikakuja wapi?
Kweli.
Juu. So inamaanisha hizi imeenda juu higher than this one. That's why nilikwambia inaitwa higher high, imeenda higher than the previous high. So imeenda juu, imeenda juu, inarudi tena inapita juu zaidi, inashuka tena inaenda juu zaidi, inashuka tena.
Okay.
So wakati umeona imeshindwa kufika juu zaidi, unaona jua hapo sasa buyers wameshindwa na nguvu ya kuenda zaidi.
Yes.
Mostly ukiona ina happen hivi, jua trend iko karibu ku reverse, wako karibu ku change. Okay,
Okay.
so ukiangalia hapa inapita hiyo line, ina retest, inapita, ina retest, inapita, ina retest. So hii ilishindwa kupita, so hii imeshindwa, so inamaanisha sellers wako na nguvu sasa huku. Sellers wako huku kwa resistant level, wameshindwa ku break, now it's about to go down, eh?
Okay.
So for you to know that wataenda chini zaidi, unafanya nini? Usiweke trade ati imeshindwa kupita hapo anze kushuka nayo. Saa zingine wanacheza tu mind games, alafu wanaendelea na safari, wanaendelea hivyo hivyo hivyo. So for you to be safe, ngojea ikuje iform a lower low. Sasa badala ikuje igonge hapa irudi iform another higher low kama hizi zenye zimekuwa zikiform, inashindwa kuform, inapita. Ikipita hii line, this one,
Yes.
ikipita tu hii line ikuje huku iviolate hapa, so unaona inafaa iende uniform, in a uniform way, sawa.
Yes.
So hii higher low ingine inafaa ikuwe juu ya hii, but ukiona imekuja kuform kitu huku sasa inaitwa lower low, imeform lower low. So hiyo inamaanisha trend iko karibu kuchange sasa, sellers wako kwa market.
Okay.
So hii ikikuja inafaa irudi iretest ndio ianze kushuka, ina form another structure, another trend. So ukiona imeform lower low, usiweke trade kwanza, ngoja irudi form lower high.
Okay.
Okay, sasa ukiona imerudi juu inaweza rudi ingia hapa na iendelee na safari, unaona.
Yeah.
But ukiona imerudi ika form another lower high ikaanza kushuka, unaweza shuka nayo, unaweza anza kudrop nayo. Ukiona some signs, unajua candlesticks patterns hizo lazima ujue.
Yes.
Ukiona sign of reversals, hizo ma rejection, hizo wicks kubwa kubwa ndefu ndefu, inamaanisha wameshindwa kuenda juu zaidi, wanaanza kushuka sasa na strong momentum, unaweza anza kusell sasa.
Okay.
Then una wait form another lower high, una sell, unaanza kusell tena. Una wait form another lower high, unaanza kusell hivyo hivyo.
Okay.
So utaona ina form another trend. So you draw a trend line.
So this one is the resistant level and this one is the support level. Unaona?
Naona.
Yes. So unaona ina form tena another structure ya chini. So imeshindwa kuenda juu zaidi kuform another higher high, imeshindwa kuform another higher high huku na ime break, na imeshindwa kuform another higher low, ikakuja kuform lower low huku chini, then ikaanza tena kushuka sasa. So ile kitu unafanya ikibreak hiyo trend line, usisell hapa immediately, usisell hapa immediately, sababu inaweza fanya fake out irudi, sawa?
Okay.
Yes, inaweza fanya fake out irudi. So for you to be safe, hey, nani huyo? So for you to be safe, unangojea iende iform the lower low, alafu irudi iform the lower high, ndio uanze kushuka nayo. Wakati umeona signs of rejections inaanza kushuka, unaweza anza kushuka nayo. Then you wait for another lower high ushuke na kumbuka unasaidiwa na zones. Kumbuka zones pia zinakusaidia. Don't depend only on trend line. Huwa nawaambia sawa, si huwa nawaambia hello,
Eh, unatuambia.
Yes.
hey, kwani mmelala?
Mm-mm.
Tuko hatujalala, tunaandika notes.
Haya, so iki break usibuy immediately, unangoja i retest ndio uanze kushuka nayo. So una depend na zones zako mahali ziko. Hii zone inaweza kuwa hata ilikuwa hapa, wewe ngoja iguze zone, si trend, usiangalie trend line peke yake. As you can see, ina respect zote, both trend line na zones, but remember trend line zinakuwa weak mostly, zinakuja kuform fake outs, eh. Inatoka nje ndio inarudi, zingine hata zifikangi, inafika hapa kwa zone ina reverse, haiguzi trend line. So kitu inafaa uangalie zaidi ni these zones, zinakuwa very important, okay? Yeah. So mbona ina behave hivi? Because wakibreak wakuje hivi juu, huwa unajua sasa hizi market zinakuwa za watu wa forex binary. Sisi tulikuja tu kuwa join, tukaanza kutumia style yetu ya kutrade, but wenye wana push hii market ni forex traders, eh? Forex traders, ma investors, companies, big companies, na mabanks wenye wako na do. Unajua sasa sisi ni wakulima wadogo kwa forex. Hata ukiwa na 5 million, 10 million, wewe bado ni mkulima mdogo. Kuna wale wako na billions of money ndio wana push hii market, wanashikana pamoja hivi wanaipush, eh. So wakati wamewekelea do zao huku, wanaekeleanga do zao mostly huku support level ndo wanakuaga buyers, resistant level wanakuaga sellers, eh. That's why unaona ikifika huku wanarudi chini. So yeah. So hawa billionaires wakibuy hapa, wakibuy wawekelee trades zao hapa, market huwa inaenda juu, inaenda juu, inaenda juu. Okay, sellers nao hapa wana push chini. Okay, wanaipush chini kufanya nini? Retrace, eh? Alafu buyers wako hapa pia wanapeleka juu. Okay, sellers wako hapa wanarudisha chini, buyers wako hapa wanafanya nini? Wanaipeleka juu. So hivyo ndo maana ina behave hivi. It's all about buyers and sellers. Inakuwaga war between the two of them, wasikizanangi. So that's why unapatanga sometimes kuna consolidations. Consolidation inamaanisha hapo sasa wanavurugana, wanatafuta njia, wanatafuta, wanabishana nguvu, wanapimana nguvu yani. So wenye watawin watapita juu ama chini. So wenye watawin ndio sisi tunaenda nao, sababu sisi wakulima wadogo hatuwezi sukuma hii market. Sisi tunaenda na vile wanasema, vile wanaenda ndio sisi tunafuata, vile buyers wanaenda ndio sisi tunafuata. Sasa wenye nguvu ndio tunaenda nao, wale hawana nguvu hatuwezi risk. So that's why kwa uptrend hufai kusell because sellers hawana nguvu huku. So wale unaweza jaribu kusell alafu ufanye nini, iende juu because buyers ndio wako in control hii area, wanashinda wakipush push juu, wanang'ang'ana yao yote. So that's why you ina behave hivyo. Okay,
Okay.
naelewana mpaka hapo?
Kabisa.
Haya, nao wacha tuende sasa kwa real chart.
Tuangalie kama inafanyikaga hivi ukweli ama tunaongea tu. Tuanze na 75 1S, 75 1S. So ukiangalia hapa kulikuwa na downtrend, downtrend, okay. Hii is a downtrend, H4, downtrend.
Okay.
Kumbuka hii haitakuwa perfect kama hii, wapi, kama hii. Hii ni ya kukupea example venye wewe ina behave, lakini wewe inafanya hivi kabisa, but haiformingi tu kitu clear kama hii. Ni wewe uone na macho uangalie venye unaiona. Unaona kama hii, unaona si zote zinaguza, unaona? Unaona hizi hazijaguza?
Ready.
Yes, but unaona na macho hii ni downtrend, eh?
Yes.
Same to this one. So unafaa uguze most touches, na tuchore vizuri, tusicheat market, fanye tu kitu venye tungeifanya kama tuna trade live, si ati venye tunafunza sasa tunadanganya. Unaona iko hivyo. So ukiangalia ukicompare na hii utaona hii iko straight kabisa, lakini hii kwa real market si lazima ikuwe hivyo. So unaweza taka kutafuta kitu clear kabisa kama hiyo, but hautaipata, ni ngumu. So mostly unaangalia kitu unaona, chora kitu unaona. Kama hii unaona hii ni touch ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hii imeviolate. So unaona trend line, hii ni tabia ya trend line, eh? Unaona imeviolate. So kuna ule mtu unaweza pata amefanya nini? Alibuy hapa immediately venye iligonga instead of ianze kushuka, but tutaangalia zone kama ili respect, eh? Tutaangalia kama iliguza zone, eh? So trend line iliviolatiwa hapo, ilipita, haya hii iliguza. So kuna touch kadhaa, hii ni touch, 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 hizi hazikuguza. So hii ilipita ika fake ikarudi. So trend line msikuwe mnaitrust sana, bora tu ujue trend, eh. So hapo unaona ime break. So sasa hii unaona imeform hiyo zigzag yenye nilikuwa nawaambia. Okay, though haiko clear vile, but wewe unaona ni trend, eh. So unafaa ubuy utumie ikitoka kwa mazones. Tutachora zones tuone hiyo venye itatuguide, eh. So hii ni trend line, eh. So unaona hapa iliform, this is a lower, sorry, lower low. Hii ni lower high, lower high, lower low, lower low, lower high. So unaona hii ni lower low. Hapa hakukutokea lower low ingine. Unaona ilikuja ikashindwa na nguvu hapa. Unaona haikukuja kuguza trend line tena, ilikuamia huku ikaanza kuisha. So hapo sellers wameanza kupungukiwa na nini, na nguvu. Unaona sasa hapa hawakufika chini zaidi, walianza kukwama kwama. Unaona tuko pamoja, eh?
Eh.
So unaona venye wali break. After ku break, wakakuja wakafanya retest. Ndio hii zone hapa, hii ni zone. Hii haikuwa fake out kabisa, ilikuwa tu zone, walikuja kuinika zone, eh. So hii ni zone, unaona hii ni zone. So haiku respect trend, respect zone. Unaona hii zone, eh? Hii zone imetoka huku. Na unaona ilikuja kulifanya nini? Kuretrace, alafu ikafanya nini? Ikaenda ikaanza kuform another trend. So unaiona?
Eh.
Yeah. So ili haiku respect trend line hapa sana, ili respect tu zone, eh? So that's why zones ni important, eh? Angalia hizi zone, that's why tunatumianga this rectangle kucover hizo zone nzima. Unaona ina cover vizuri kushinda hiyo line, eh? Ukichora hapo utaiona vizuri. You see? Imecover hadi hii. So hii haiku violate, ili respect zone. So unaona hii ilipita kwa ili violate trend line, eh? But ime respect zone. So unaiona? Yes. Hey, leo watu wamelala.
Eh. Yes.
Sasa nimaliza haraka haraka basi. Leo ni kama mmechoka. Mmekuwa job?
We are not.
Imekuwa job. So you can see imepita now.
We are okay.
Hey, mute, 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 mute sasa. This one is a resistant level. Now this one is a support. Ikipita hapa, this one now becomes the resistant level. Alafu kuna support hapa. So ikipita tu, so unaona, so unafaa uone, angalia, ukitoka kwa zone unafaa sasa una sell, eh? Kutoka kwa zone. Ukiona haijafika, so unaona haijafika kwa trend line, haijafika kwa zone. So hii ni invalid signal. Hauwezi buy, hauwezi sell hapa juu huwezi jua kama inaweza amua kufika kwa reverse hapo. That's why I was telling you it is very dangerous to go against the trend, eh? Hapo unaona ungejaribu kubuy hapa, si unaona ungeangongwa. Same to this one, jaribu kubuy hapa, si unaona ungefinywa, alafu hii pia ubuy, ufinywe, ubuy, ufinywe. So ufai, because hapa ni sellers wako in control. You're not supposed to go against them. Okay, no matter what, no matter how many opportunities you see, leave them. Sawa sawa. Kwa pamoja? Yes.
Yes.
Good, good, good.
Sawa.
So you can see how zones are very important. Eh? So let's go to the next. Tuone nini ingine. Tutafute trend. This one is another one here. Ile inaonekana mzuri ya perfect example. Okay. So you can see this one is a downtrend. Okay. Yeah, this one is a downtrend. This one also. Tuiache tu hivyo kwanza, tuachane na hii. Tuanze hapa, tuchukue hii trend, eh. You can see ni touch ya kwanza. Hii ni touch, touch, touch. Ili violate ikadanganya watu ikarudi. Okay. So you can see bado kwa hapa kuna touch but ilipita, but ni trend line, eh? It's a valid trend line trend, eh? So unaona hapa ili break. Okay. So let's see, hizi zilikuwa, are they really fake outs or they were respecting something else, eh? So tutafute zone. Zone ya kwanza iko hapa, you can see. Zone ya pili iko hapa, you can see. Is a zone, and this one is also a zone. You can see, eh? So you can see this one is not really a fake out. It respected this zone. It respect this zone. See it fake in zone. Then this one, you can see hii kutoka huku ime respect hii zone hapa. Sawa sawa. So this one is a zone hii mpaka chini. Hii ni zone. That's why hii iko hapa. This one we respect. So unaona? So zones are very important. Sawa sawa. So you can see we break, then it came and respected, it retested this zone. You see, after retesting, ikaanza kuform what? An uptrend. Sawa sawa. Are we together?
Yes.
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 So
Yes, we are together.
haya, tutaendelea saa 3 sasa. Ilikuwa brief. Mwenye ako na swali aulize, mwenye ako na swali aulize. Nani ako na swali mpaka hapo? Nani hajaelewa?
I have a question.
Yes. Yes, yes. Mary, ya, uliza.
Yeah, I was from the other chart, the question.
Yeah. This one or this one?
Okay, like,
Okay. Sawa.
yes. Now, I was saying, asking that, okay, like these fake outbreaks that form minor zones. Do you still take the trades or it is still risky?
Yes. Like which one? This one or this one? I don't understand. Which minor zones?
These small, small ones.
These ones?
Yeah. Yeah.
Okay.
So it is so you can see I've drawn a plotted a zone here. Okay. So this one here, you can see clearly it's a ranging market. Eh? Sawa.
Yes.
When you see a market like this, a choppy market like this, you ignore it. You look at another market which is a bit trendy. Yeah.
Okay.
So yes. So this one, yes, I can see some minor zones, but remember the minor zones are always not that strong.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Like this one here is a minor zone, this one.
Yeah.
But you can see this one came like there is nothing here. Okay.
Yeah.
Yeah, so that nini is not that strong. The minor zones are not always strong. Inakuanga very weak, but when you see a nini like this one, so you are talking about the fake out. These ones are fake outs. Eh? You can see zilikuwa zinatoka kwa hii zone, eh? Hii ni zone, eh? But unaona kuna fake outs. This is because the buyers and sellers are still on a big war, eh? Bado wanapigana hapa vibaya sana. So you are supposed to ignore this kind of market behavior. Ukiona market inakaa hivyo, toroka.
Okay.
Look for things like this one. You see here, a straightforward market, eh? Clear market. Sawa sawa. Okay, are we together?
Yes.
Yes, so you avoid that ranging market like this, long consolidation like this, you avoid. Eh?
Okay.
Yes, you only look for this something which is a straightforward, is going in a straightforward way. Sawa sawa.
Yes.
Haya.
Thanks.
Bernard amerudi. Welcome, welcome. Bernard amerudi. Mr. Bernard. Mr. Bernard.
Yes, nimerudi, unanisikia?
Yeah, sasa nakusikia. Ask the question ulikuwa unauliza saa zile.
No, I just asked how to identify a big push. Eh?
Yes. So,
Yeah, my network is a bit stubborn. Eh?
okay, sawa sawa. So the big push you identify after seeing some reversal candlesticks. Like, let me give a clear example here, quick, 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 quick. So you can see here we have some rejection candlesticks. You can see them here. So that means we are about to go down.
Yeah,
Eh?
yeah,
So after that, you can see kuna big push. Eh? 1, 2. So that one should be enough to tell you that the sellers are in control and they are about to push to the downside.
oh,
Yes, you can see even here some rejection candlesticks here. Then this big push, eh, from, they always come from the zones. Eh? You can see this one came from a zone, and this one also came from this zone.
yeah, mm,
So the big push, then you can sell. Same to here, you can see the rejection candlesticks are here. Then the big push, you can sell.
mm,
Okay, I told you when you want to look for the big moves, you look for a candlestick momentum. When you see a big push, you confirm with the momentum candlestick.
ah, ah,
Ile candlestick iko na at least iko na body, full body na wicks kidogo tu, yani si wicks mrefu mrefu.
Oh,
Yes, ikuwe na niliwafunza hiyo last time nikawachorea mpaka candlesticks, eh?
Yeah.
Yes. So iko hivyo.
Sawa.
Yeah, any other question watu wengine? Yes. Haya, so kama kuna so far binary inawapeleka aje? Siakoma uko around? Ameenda? Judy ameenda. So Mary, how nini binary inakupeleka aje?
Hey, today it was good. Yeah.
Kumeendaje? How did it go?
Okay, like I did like 4 of the BBS.
Okay.
Then I lost one, but the 3 I got them.
You lost one and you made three profits.
Then,
Eh?
yeah.
Mm-hmm.
Then I placed the one of 4 hours.
The CS strategy. Eh?
SCS.
SCS.
Yeah.
Eh? Yes.
Yeah, which I'm seeing it's ending at around 7.
Yes. We have 1 hour remaining.
Yeah.
Yes.
Yeah, and it's looking promising.
Okay, good.
Yeah.
So today had a profitable day, eh?
Yes.
That's good. That's good. That's good.
I also placed one live.
Eh, umeingia live tayari?
I did one which I did well.
Okay. You placed a trade with how much?
Just one.
Wow, oh, with how much? $1.
Okay, yeah, $1, but I transferred using P2P,
Oh, you don't want. Okay.
which I just transferred for
For backtesting.
$4. Yeah.
Just wanted to backtest, eh?
Yeah.
That is not a good.
Which went so well.
But I hope you have not blown that account.
No, I've not.
Okay. I try to grow it. You know that one is just for practicing, eh? Because wewe bado hujafikisha live mahali ya kuingia live, you are still on a demo practicing, eh?
Yes. Yeah.
You're not supposed to practice on a live account. I don't want you to lose your.
That one I just wanted to do one to test.
Yes. Yes, that's not a problem. When you are backtesting, you can test na pesa ile unaanza nayo.
Yeah.
Yeah, so hiyo si baya, si baya. Actually, it's a very good thing to do
Yeah.
when it comes to practice. It's also good to practice on a live account sometimes. Eh? Yes, how wengine Mali, how is the market?
True.
Napeleka aje?
For me, I did two H4s.
Yes.
One went through. I did it on MT5. At least hiyo ilipita because I was trying out the take profits and stop loss.
MT5 ulikuwa unafanya forex ama binary?
That one went through.
Ulikuwa unafanya forex ama binary?
Ilikuwa binary.
Binary unafanya kwa MT5? Sielewi.
I was trying out the theories that you had been teaching us.
Unafanya na forex.
So I tried it there, and then tama, you see, you want to be good, so you try it anyway. And then for BBS, two went through, two did not go through.
Yes.
I think new story, how to draw.
Oh, bado, oh, bado wewe ni mgeni.
So I'm still backtesting that one.
Okay.
Oh. So hiyo kuchora bado inakusumbua?
Yeah.
Yes?
Kiasi, but now I go through the videos you sent us. At least I'm perfecting sasa. Naona kuna improvement.
Sasa unashikashika.
Eh.
Haya, so nitaguzia hiyo the next session ya saa 3 ndio ushike zaidi.
Sawa sawa.
And kuna kitu kingine unataka kuongezea?
Zone to zone. Hiyo naona inaendelea vizuri. At least nikiangalia from where we were, at least sasa hivi nazijulia sasa.
Iko poa, zone to zone iko poa. Umeachana na indicators kabisa. Umeachana nazo kweli?
Ah, kabisa. By the way, hii 2 weeks nimeachana nayo.
So umeona so far bila indicators, ukidifferentiate na indicators na bila indicators kutrade, ikoaje?
Nimeona difference kwa sababu you are able to analyze mwenyewe na unakuwa independent instead of using them, alafu zinakupoteza, alafu unaanza kuwa na panic.
Yes.
Unaona?
Yes. Okay. So price action is the key, eh?
Yes.
Si ndio?
Kabisa.
So Mary, umekuwa ukichora zone to zone ama unatumia BBS only?
Yeah. I've been doing BBS mostly because with, okay, that zone to zone I can draw, but how to do the trading of zone to zone is a problem still.
Okay. So the BBS strategy is helping you more than the zone to zone strategy, yeah?
Yeah. Okay, I also want to learn zone to zone.
Yes, you should learn because
Still, I don't know. That's why I had requested.
yeah, zone to zone is very important.
Yeah. Yeah, but for now, BBS is going well.
Hey, that unique strategy of mine is helping people, man.
Yeah.
Hey.
Yeah. I really admired and I saw wins many and the way people are praising. I also want to join the praising.
Yeah, you'll join soon. You'll join soon.
Yeah.
You know, you still have you only have 1 week here, so 1 week is not enough for you to learn everything here.
Okay.
Remember, you still have 3 more weeks. So between those 3 weeks, when utajikaza, you can even learn within this week kila kitu, then the next week you go through them kidogo kidogo, alafu the fourth week uingie live kama utakuwa sawa. But kama utakuwa sawa bado, you continue learning, eh? Mpaka ushike, mpaka usikie uko sawa, useme sasa niko sawa, nataka kuingia live. Mtu mwenye anasikia yuko sawa, si unasikia nikiuliza kwa session. I always ask, if you are not ready for the live account, just tell me, then we continue with the classes. If you are ready, just ingia tu kwa live then. As you can see, they have started sending screenshots
Yeah.
and they are making profits. Si ni ukweli?
Yeah. Great profits.
So that is what I wanted, to see people making profits under my mentorship, man. I feel so happy, man.
Sure.
I feel so happy. I feel like increasing the mentorship fee to $150.
Hi.
Hey, so Bernard, are you still around? Bernard ameenda.
I'm still around.
Aya, how is trading?
Niko, mnanisikia?
Aya, so tuambie trading inakupelekaje? I mean practicing.
Mimi hata sijaanza.
Oh,
I have not started.
Why?
I have some issues. Eh?
Yes.
I'll side chat you to see how you will be able to help. Eh?
Okay.
Yeah.
Oh, so ni personal tutaongea, sio?
Sawa.
Ah, ni sawa basi. So Githinji umesema uko sawa, sio? Ameenda. Githinji, Mr. Linus, are you still around? I can see. Oh, he's not around. Oh, we have Eunice here. Eunice, you said you wanted to ask me some questions, eh? And you have not asked anything. Why?
At what point do someone use the MT5, and what point do you use the Deriv account?
Oh, by the way, it's about the platform, right?
Yes.
How to use the platform. Actually, you are very new to these platforms, so I think I will start with you. Si utakuwa 9 p.m. utakuwa kweli?
Yeah, nitakuwa.
So utakuwa utajoin, ndio nianze na wewe, alafu ndio utoke mapema, maybe if you are nini.
Okay.
So I think tumalizie hapo. So I'm going to upload this video on YouTube tomorrow. So sawa.
Okay.
So that others pia will learn. Eh? But this one is not, I've not revealed your secrets.
Yeah.
This one is a market structure is normal, killer market is available on YouTube, mini mini, but I cannot expose my unique strategies. Eh? These strategies of mine, I cannot tell people for free. Eh? So you people have paid for this, eh? Ndio Mary?
Yeah. Yeah.
So why should I give others for free and yet you guys are paying for these strategies? So I cannot, hey, acha nirudi chini. I can.
If you put for them, they also won't join now.
Yes. So I want them to come and learn with us here, not on YouTube. Eh?
Yeah.
Yeah, so this one is just the basic of the market, the basic. So yeah, it's not bad if I upload this video. I hope you are fine with it. You know, I must ask for permission.
We are very okay.
I hope you have learned something.
Yeah.
Githinji, umenyamaza, you have learned something. Mali alienda kabisa. Alienda kupika nini? Mali.
Tumejifunza.
Ah, Bernard ako sawa. So tupatane hiyo masaa, ndio masaa ya watu wakubwa, masaa ya the gurus, the small gurus of this group will be available. They will tell us how they are growing their accounts or if they are blowing.
Yeah. But I think they are growing well.
Ah, yes, I can see they are doing well. So they will tell us how they have grown so far, and they will explain some things to us.
Yeah.
Yeah.
If you can ask them to explain for us how they are doing the trade zone to zone strategy, it would be a great.
Yes. Yes, they always do that. They always do that. Ni vile tu for the last week the hawakunini, they were doing a live trading. So we will start doing it today again as usual. Eh?
Okay.
They will explain. They will explain. But wakisikianga hivyo wanapiga upsell. So I will not tell them. Don't tell them in the group.
Yeah.
Yes, wakijua huwa wanapiga absent juu they feel shy explaining, eh?
True.
Yes, so nitaweka kwa trap. I will put them in a trap.
Yeah.
I'll just surprise them. Martin, explain this for us. How did you analyze this market and why did you take this trade here like that? Then they will explain. Eh?
Yeah, that will be great.
Sawa sawa. So let's meet at 9 p.m.
Okay.
Haya, have a good day, all of you. Sorry, a good evening.
You too.
Haya, haya.